Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina tukufu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa kibali, amenipa kibali. Mungu amenipa kibali ili niweze kutoa somo fupi tu kwa muda huu. Na nimekuwa nikipata malalamiko ya watu wengi kwamba ndugu mpendwa, mbona tena siku hizi hatupati mafundisho, umenyamaza sana, umekaa kimya sana, tumekuwa tukikufuatilia. Kwa hivyo kunyamaza kwako, labda kuna tatizo limetokea. Hapana, hakuna tatizo ambalo limetokea isipokuwa tu shughuli za hapa na pale. Majukumu ndiyo hayo ya familia na mambo mengine pia ya kiroho ambayo yanachukua muda mwingi. Lakini pamoja na kusikia kero za wasikilizaji wangu, leo nimepata nafasi hii ya kusema kwamba tuweze kujifunza neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na namshukuru Mungu kwa kutupa kibali hiki au nafasi hii. Pia na kushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Mungu akubariki. Pia Mungu akujaze afya, uwe na afya yako, na Mungu wa mbinguni awe jibu la haja ya moyo wako. Amen. Vile vile somo hili ninaamini litakuwa baraka kwako na litatusaidia wote kujifunza. Nataka tujifunze mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu ya Ukristo. Labda unaweza ukasikia kelele, niko nyumbani na pia mama naye anashughulika na masuala ya nyumbani, ndio maana unaweza ukasikia kidogo kidogo kelele ya na kama hivyo, lakini isikupe shida. Sisi tu focus na kila ambacho tunakifanya. Neno la Mungu leo tutajifunza kuwajenga waumini ama kuwajenga waumini ama waumini kujengana wao kwa wao. Wewe unayenisikiliza, kwa bahati nzuri wewe ni Mkristo. Kwa bahati nzuri wewe unamwamini Yesu Kristo. Kwa bahati nzuri wewe na mimi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Hivyo ni furaha kubwa kwangu sana kuona kwamba tuko pamoja katika kujifunza. Katika kujifunza. Na tunaposema kuwajenga waumini ama Wakristo tunaomwamini Yesu Kristo ambaye ndiye njia ya kweli na uzima. Sisi tunayomwamini huyo, kuna mambo ambayo tunahimizwa tujengane, tuweze kujengana. Unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto sura ya 14, waraka wa Paulo kwa Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 ambayo maandiko matakatifu inasema hivi: basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Unaweza kuona ukisoma kwenye ule mstari wa 26 kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo sura ya 14 mstari wa 26 anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Paulo mtume yeye anatuandikia haya maneno sisi ambao tunamwamini Yesu, sio tena kwa watu wa Korinto. Inakuwa kwetu. Maneno haya yanakuwa faida kwetu, yanatusaidia sisi. Maana kizazi hiki ambacho wakati huu maandiko haya yanaandikwa, Roho Mtakatifu anamfunulia Paulo kuandika neno hili la Mungu kwa waraka huu wa Korinto sura ya 14, waraka wa kwanza. Hayako tena kwa ajili ya kile kizazi ambacho alikuwa akikiandikia, lakini sasa yanakuwa yetu, yanakuwa yetu. Ndio maana tunayasoma na kujifunza, tunayasoma na kujifunza. Anasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Sasa mambo gani hayo ambayo yatendeke kwa kusudi la kujenga? Tunaweza tukasoma pia kitabu cha Wathesalonike sura ya 5, Wathesalonike sura ya 5 na mstari wa 11. Wathesalonike sura ya 5 na mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Kujengana kama huko kunavyofanyika kupitia huduma ya neno. Kama tutajengana, mimi ni Mkristo, wewe ni Mkristo na mwingine ni Mkristo, na tunataka tujengane. Ili neno kujengana sijui kama nitalieleza kwa upana namna gani. Tunapokuwa tunajengana wa Kristo, hatujengani kwa vitabu vya historia ambavyo vimeandikwa na watu maarufu. Hapana, tunajengana kupitia neno la Mungu. Tutajengana kupitia neno la Mungu. Na ndio sababu na mimi nimepata msukumo mkubwa sana wa kusema kwamba tujifunze neno hili siku ya leo. Tunajengana kwa nini? Kwa lipi? Tunajengana kwa lipi? Jambo la kwanza, kama watu wanaomwamini Yesu Kristo, jambo la kwanza tunaishi kujengana katika upendo, kupendana, kuishi maisha ya upendo.
Tunatakiwa kujengana katika upendo. Haleluya. Utasoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari ule wa 10. Maandiko ni mengi ambayo yanasaidia sisi kujifunza, lakini niombe tu niwe natoa andiko alafu na wewe kama unanisikiliza basi maandiko hayo yataweza kukusaidia wewe kujifunza zaidi. Lakini muda wa kuyasoma maandiko yote labda sitapata muda huo, lakini tusome hili moja. Kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 10. Anasema, tuanze mstari wa 9. Tuanze mstari wa 9. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo njema. Kwa pendo la undugu, kwa pendo la undugu. Narudia, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Haleluya. Maandiko matakatifu yanatuonya kwamba kama ni upendo, usiwe upendo wa unafiki. Na kama ni kupendana, tupendane sisi kwa sisi wa Kristo. Hii imeandikiwa wa Kristo. Simaanishi kwamba uwachukie wale sio wa Kristo, hapana. Lakini kama ni kuonyesha upendo kweli kweli, upendo wetu udhihirike, uonekane kwa mtu aitwaye ndugu Mkristo. Utasoma pia Warumi 13 mstari wa 8. Warumi 13 mstari wa 8 anasema hivi: msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Ampendaye mwenzake ameitimiza nini? Sheria. Kwa hiyo upendo ndiyo sheria ambayo tumeachiwa na Kristo. Kristo ametuachia sheria ambayo ni upendo. Na huo upendo huo unatakiwa udumu. Tena usiwe upendo wa unafiki. Hapana. Usiwe upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ni mengi. Utasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza ni mstari wake wa 22. Anasema hivi, nisome katika jina la Yesu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Tujitahidi kupendana kwa moyo. Maandiko matakatifu yanasema mkiisha kujitakasa, mkiisha kuungama dhambi, mkiisha kutubu, mkiisha kutakasa roho zenu, kwa sababu kuna wengine ya hilo si la hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkisha kutakasa roho zenu kwa kutii kweli, kutii ile kweli, kutii kweli ya Mungu, kweli ambaye ndiye Kristo, ambaye ndiye njia na uzima wa milele. Ile kweli tukisha kuitii ile kweli, amen, hata kuufikia upendo Upendo au upendano wa kindugu. Na upendo huu maandiko matakatifu nasema kwamba sio upendo wa unafiki. Sio upendo wa unafiki. Hapana. Sio upendo wa unafiki. Ule ambao tunaambiwa hapa ni upendo wa agape. Upendo wa kimungu ambao Yesu alituachia. Na maandiko nasema hiyo ndiyo sheria ya Wakristo. Watu wanasema, oh, sisi hatuishi kipindi cha sheria. Kipindi cha sheria ilikuwa ni kipindi cha Musa, kwa hiyo Musa alipita na kipindi cha sheria. Yesu mwenyewe anasema sikuja kuitengua sheria bali kuitimiliza. Haleluya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alituachia nini? Sheria. Yesu alituachia sheria. Maandiko yanaendelea kusema kwamba kupendana kwa moyo, tujitahidi kupendana kwa moyo, tujitahidi kupendana kwa moyo, kwa sababu upendo ni sheria ya Wakristo. Hiyo ndiyo sheria tuliachiwa na Kristo. Upendo ni sheria ya Kristo. Upendo ni sheria ya Kristo. Jifunze kuwapenda watu, hasa kwa wale ambao ni Wakristo. Nasema hivi, narudia, tuwapende watu wote, tuishi kwa upendo na watu wote bila kubagua dini, kabila, ukoo, taifa. Tuwapende watu wote, lakini hasa kwa jamii ya Wakristo. Tuishi kwa upendo, tupende watu wote, lakini hasa kwa jamii ya Wakristo. Upendo usio na unafiki, upendo wa kweli, upendo ambao ni upendo wa kimungu. Wakristo tumeachiwa sheria ya upendo. Tujengane kwa upendo, tuimizane kwa upendo, tuonyane kwa upendo, tushauriane kwa upendo kupitia neno la Mungu. Hayo machache tu. Mungu akubariki na kutie nguvu. Narudia kusema kwamba Mungu akubariki, uwe na afya yako njema, na Bwana akutie nguvu. Amen.